Kamanda wa polisi mkoani Kigoma DCP Philemon Makungu anaeleza hatua walizochukua na hiki ambacho kinaendelea kuhakikisha hali ya usalama inarejea katika mji wa Kigoma.
Sasa hivi tunafanya doria kuangalia hao bodaboda wanaolandaranda au mitaani. Hatujajua wanashinikiza nini, lakini tuna operation zetu tunaendelea nazo. Sasa tumeshaongea na viongozi wao, wako wanaongea nao huko ndani ndani mitaani, kwa sababu kama unaona sasa hivi unaona huko mitaani, naona wanakimbia kimbia ovyo, wamejificha, si ndio? Sasa baadaye tutakutana na viongozi wao hapa, tutaongea, tutawekana sawa. Sisi tunachotaka amani na utekelezaji wa sheria. Basi
Kuhusu kilichotokea kufunga barabara pale roundabout.
mimi nafikiri sio kufunga, walikuwa wanajikusanya. Na unaona sasa barabara, si unaona imesha kuwa wazi. Barabara iko wazi kwa sasa hivi.
Lakini pia kuna tuhuma mkuu kwamba askari wamekuwa wakiwaonea, wakichukua hata fedha, lakini hawawapi risiti juu ya makosa.
Kwenye wengi kuna mengi. Huyu anayelalamika alete. Atuone tu, sisi tunashughulikia kila kitu. Wala haina shida hiyo. Tuma tu, mtu anapewa tu ili mradi huwezi kujua. Sasa mtu hajaleta tuma tukaiona nini na nini, halafu tukaona mtu si akituhumiwa sana shughulikiwa. Kwa hiyo haina shida hiyo, tutaiona.
Lakini pia mkuu, ya swala kwamba baadhi ya maskari wanakuwa wanavaa jezi za kiraia, hawavai uniform za kiaskari, lakini wanawakamata.
Utaratibu wa jeshi la polisi, wapo wanavaa uniform na wengine kiraia. Huo ni utaratibu wa kazi. Tumeelewana?
Lakini pia operation yenu hii tunajua imekuwa ni kwa lengo la kuleta usalama barabarani kwa hivyo vyombo, lakini kwa wao wanaona kama ni sehemu ya kuwaonea, wanaona kwamba hamkuwapa elimu ya kutosha, ila mmetumia tuseme kibabe kuweza kuwaweka sawa.
Ni kwamba tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Umeelewa? Wengine sio raia. Ndio shida iliyopo. Hivi vijiwe vyote vya bodaboda vina walezi ambao ni traffic polisi. Vyote. Nimeenda kijiwe kimoja pale. Kijiwe kimoja nilienda wiki iliyopita. Kile kijiwe kina watu zaidi ya 50, lakini watu zaidi ya 20 hawana leseni na hawawezi kupata leseni kwa sababu hawana NIDA. Kwa hiyo tunawaelimisha, elimu tunazitoa sana na tumeshafanya mpango mzuri, wale walezi wale wasaidie kupata leseni. Kwa hiyo hizo ni maneno tu ya watu. Sasa mtusaidie. Huyu ambaye ana shida sana mlete kwa kamanda uone kama hatujamsaidia. Mimi nafikiri mniache tuendelee na doria kwanza, halafu
La mwisho, sura hii ni mbaya kwa Kigoma kuona sasa mpaka maandamano yanatokea na operation bado inaendelea.
siwezi kusema kama ni mbaya au namna gani. Sisi tunajua tunaendelea kuelimisha na operation za usalama barabarani zinaendelea.